Atoki mtu.
Tarehe 16 atatoka Imana.
Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unapigwa hii leo katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni. Mashabiki wa Simba na Yanga katika manispaa ya Songea wamecheza mchezo wa kirafiki dabi kupimana nguvu kuelekea katika mchezo huo, na dakika 90 za mchezo huo zimekamilika kwa mashabiki wa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 6-0, na hizi ni tambo zao wakibishana kwa maneno kuelekea katika mchezo huo.
Jina naitwa Majaliwa Madi Ndauka, ni katibu hamasa mkoa wa Ruvuma wa Yanga. Nasemaje kwa mchezo huu wa leo, hii ni salamu tosha Jumapili. Safi. Waliko huko huko waliko akawape salamu. Tunasemaje? Yanga ndio kila kitu. Tano hizi kule na uhakika naweza tukaziongeza. Kama zitafika hizi hata tatu anaenda kulala. Umeona? Nasemaje wana Yanga tupo? Tupo. Tupo. Nasemaje? Hii ni salamu kwa ajili ya Jumapili.
Atoki mtu.
Tarehe 16 atatoka Imana. Wana Yanga. Hii nasema hivi, waliko wana Simba, mashabiki wana Simba, hii ni salamu hiyo akawafikishia japokuwa hawajajaa.
Unavyoona nilikuwa kwenye PA ndio nilikuwa natangaza na niliwaambia kuwa leo mnyama anaenda kufa. Na mimi kama nilivyojiamini hata kwenye dabi ya Jumapili nimetangaza mji mzima kuwa Simba ikimfunga Yanga wanimwagie maji machafu siku 7 mfululizo. Simba hii ikimfunga Yanga nimewaambia siku 7 mfululizo wanimwagie maji machafu. Naongea nikiwa na akili timamu, naitwa Muyao Yanga. Kipigo walichopiga hiki cha mashabiki wa Yanga Songea wamekula 6-0, kinaenda kuwakuta wanyama wa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Wanasemaje? Huyo Baleke amewaka kweli kweli.
Baleke wanemtaja amewaka, ila kuna mtu amemkuta anaitwa Fiston Kalala Mayele na yeye amewaka, na Aziz Ki funguo nayo imewaka. Kwa hiyo tunawaambia siku hiyo mashabiki wa Simba wasijae kwenye uwanja wa Mkapa, watakufa wengi sana.
Kwa nini unajiamini namna hiyo?
Najiamini kwa sababu Yanga ndio timu ya kwanza kumfunga TP Mazembe. Na Yanga ndio timu ya kwanza kumfunga Mwarabu goli 2 kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo najivunia hivyo kwa Yanga yangu. Ndio maana nawaambia hivi kwa Simba hii. Mimi kwanza ninachojivunia, Yanga wakifanya sabu mashabiki tunashangilia. Ila wenzetu akitoka Chama anaingia sawa dogo na mwenyewe Azizi unamwona alivyowaka, amekuja kutudhihirishia kuwa ye kweli alikuwa majeruhi. Mwenyewe muona alivyowaka. Sisi tunaanza, wewe mwenyewe unamuona tunavyoanza nyuma. Tunaanza na Diala, tuna Juma Shabani, tuna Mwanalisa, tuna Dickson Job baba, tuna Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, tuna mtoto wa shehe mkuu wa Uganda Khalid Aucho Dokta, tuna wewe mwenyewe unamjua yani Kibangala Litombo, nambari 10 ina nambari 7 ina yani tulisema, walisema Yesu arudi, ila Yanga Yesu amemrudisha kutoka Kongo hapa. Kutoka Kongo, Jesus Moloko. Tunakwenda tena kupima umri wa beki wao, ni yule yule Kisinda anaenda kumuuliza kaka, twende tufuate mpira huu kama una miaka 29. Utasikia mimi nina miaka 70 kaka.
80.
Umeona? Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wa Simba wasije kwenye uwanja wa Mkapa, chonde na waomba wasije, watakufa wengi sana kwa kikosi hiki cha Yanga. Yanga ndio inaenda kufanya maajabu ya kuleta shirikisho Tanzania.
Lizungumzie lile bao la Aziz Ki kabla mchezo huu ambao unakuja. Bao lile la shuti.
Wewe mwenyewe umeliona alivyopiga Aziz Ki goli lile, mimi nakumbuka lilipigwa na Messi. Alifunga goli kama lile, anakuja kulirudia tena Tanzania Aziz Ki. Wewe kama mwandishi, wewe mwenyewe umeliona lile goli. Kama goli bora linatafutwa, lile ndo goli bora. Hakuna lingine tena bila dosari.
Witness Mumba maarufu kama Songea Finest.
Tuambie maneno yako kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ikiwa leo tayari mmeshashinda goli 6 kwenye mchezo wa mashabiki.
Naamini siku njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo jana niliongea nikasema mchezaji yoyote ambaye atavaa jezi ya Yanga hawezi kuiletea dharau, lazima ataipa thamani. Kuelekea mechi ya Jumapili tunaenda kufanya vizuri, tunaenda kupata pointi 3 bila kupepesa macho, bila kuona huruma. Tuna kikosi kizuri, uwezo tunao, performance kubwa tumeionyesha shirikisho, lakini pia tunaongoza ligi pamoja na Azam Federation Cup tunafanya vizuri. Kwa hiyo tunajiamini tuna uwezo wa kufanya vizuri siku ya Jumapili.
Wenyewe wanasema bora wakubali yote, lakini sio kutangaza ubingwa mbele ya mtani.
Sasa itabidi akubali tu, hakuna namna. Itakuwa ni lazima, yani atake asitake, hiyo ni lazima.
Ungepata nafasi ya kumshauri Nabi kwenye forward yako pale, unataka nani na nani awepo?
Profesa, nimshauri mimi? Wote ni wazuri.
Yule ashauriki.
Yaani yule ashauriki kwa sababu hapa sasa hizi hata Simba wenyewe tu wanawaza yani hivi tuanze kumkaba nani? Mayele. Ukimkaba Mayele Musonda atakuadhibu. Lakini ukidili na Aziz Ki tuna Faridi Musa atakuadhibu, Morocco atakuadhibu. Kwa hiyo yani hata wao wenyewe huko saizi wanawaza tuanze na nani tuache na nani. Kwa hiyo hatuwezi tukamshawishi.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba nawaonea huruma, wajipange kama inawezekana. Yani ningekuwa mimi ni shabiki wa Simba ningelala ndani.
Kwa majina naitwa Hassan Shaibu Sandali, ni msemaji wa tawi la Songea mjini wa Yanga. Hawa hawana kitu chochote kile, salamu zimeshafika, wakubali, hawawezi kazi. Sisi tumewafunga goli 7. Mechi ya kirafiki ilikuwa hapa Taifa, hapa uwanja wa Majimaji mkoa wa Ruvuma, tumewafunga, haina kipingamizi, hawana wachezaji wowote wale. Hizi ni damsha damsha tu ndogo ndogo, udambu udambu. Kwa hiyo hatuna mambo mengi, wameshakubali. Nafungwa iwe mvua iwe jua, watafungwa tu.
Mashabiki wa Yanga leo wameondoka na ushindi ndani ya dimba hili ukilinganisha na mechi mbili ambazo zimepita. Kupitia swala la mchezo huu wa leo kuleta tathmini nzuri kuelekea kwenye mchezo wa dabi, naweza nikasema si kweli, kwa sababu nadhani aliyofuatilia mchezo alikuwepo toka dakika ya kwanza mpaka dakika 90 kutamatika. Nadhani mapungufu tumeyaona, kulikuwa kuna mapungufu kwenye sehemu ya waamuzi, lakini pia juu ya mapungufu hayo kumekuwa na mapungufu mengi na muda mchache wa kujiandaa tuliokuwepo nao. Kwa hiyo hatukupata nafasi ya kukaa na wachezaji wetu na kuwapima, kuweza kuangalia kwamba nani na nani akae wapi, nani na nini. Ni muda mchache wa maandalizi, lakini kipimo hiki kisiwape imani kuelekea dabi hii. Hawa wenzetu wa Yanga ni kama vile ni mbuzi kwa pumba, ni kama vile ni mbuzi kwa pumba. Tumewapa pumba, wao wamekuja kuzilamba zile pumba, wasijige imani. Tumewapa imani na naamini tarehe 16 tunaenda kupindua meza ambayo itawaumiza zaidi watani zetu Yanga kutoka kwenye Kariakoo Derby.
Tambo zao wao wanasema Mayele amekuwa akiwafunga Simba kila wakati, na safari hii wana uhakika lazima aingie kambani.
Kwa uchache wa wafungaji wao wanaweza wakasema hivyo, kwa uchache wa kwao wa wafungaji, lakini timu ya Simba ina wachezaji 11 ambao wataanza, lakini pia kuna wachezaji wa sabu. Sisi Simba tunamtegemea kila mchezaji yeyote 11 mpaka golikipa naye ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo sisi leo tunakwenda dabi tarehe 16 Jumapili kwenda kucheza na Yanga. Hatusemi Baleke ndio ataenda kufunga. Sisi tunasema sisi wachezaji wote hata golikipa tunasema ataweza kwenda kuwafunga Yanga kwa sababu naye anaruhusiwa na ni mchezaji wa 11 ndani ya uwanja. Kwa hiyo sisi hatuna mchezaji mmoja kama ambavyo wanasema wao Mabale nani Mayele. Sisi tuna wachezaji wote na wote tunawategemea, tunaamini wanaweza kuleta matokeo kwa sababu tulishawahi kucheza nao na Erasto Nyoni aliwapiga goli ambao hatukutegemea. Erasto Nyoni ni kiungo mkabaji, alikwenda kuamua gemu dhidi ya watani zetu Yanga. Kwa hiyo sio kusema kwamba kama wanavyosema wao kwamba Mayele ndo atakwenda kuamua mchezo huo. Sisi hatuna mchezaji mmoja, tuna wachezaji 11, wote tunawaamini, wote tunawategemea, ndio watakao kwenda kupeleka kilio Jangwani tarehe 16 katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Naitwa Isa Mtolilo. Nishukuru katika dimba hili la Majimaji mchezo umemalizika salama. Mchezo umechezwa dakika zote 90. Kulikuwa kuna madhaifu ya kiufundi kwa benchi letu la ufundi, lakini pia kulikuwa kuna madhaifu kwa upande wa marefari. Nadhani wametoa kadi mbili kwa wachezaji wetu, kadi ambazo zilizua taharuki kiasi kwamba mpaka tukatamani mchezo uahirishwe. Lakini niseme kitu kimoja kwamba hii, kama alivyotangulia kusema katibu wangu, kwamba isiwape njia moja kwa moja wananchi kwamba ni njia sahihi ya kusafisha njia yao ya kuelekea mchezo wa tarehe 16. Hapana. Niseme kwamba kuna kazi ngumu ambayo inatakiwa kifanyike. Yanga inatakiwa wajipange, Simba inatakiwa wajipange. Siku ya tarehe 16 katika mchezo wa dabi ya Kariakoo katika dimba la Benjamin Mkapa kuna jambo linaloenda kutokea.